Nimeona posti moja ya Aziz Ki. Kwa nini anapenda kucheza na akili za watu?
Kasemaje Aziz Ki?
Kawaambia watu thank you. Kaipa Yanga thank you.
Unajua Adela,
Kuna mtu wa Simba akaniambia umeona Aziz Ki ameshaondoka. Yaani anashangilia Aziz Ki anaondoka.
Adela, sasa hivi kuna upotoshaji wa neno thank you. Kuna upotoshaji wa neno thank you kwa sababu tumezoea kuona thank you ikitoka kwa klabu kwenda kwa mchezaji.
Yeah.
Inapotoka kwa mchezaji kwenda kwa klabu inaweza ikawa na tafsiri tofauti. Lakini vile vile tujiulize, mtu akwambia thank you ina maana mbili. Ina maana ya asante sana, afu ina maana ya shukran.
Aha.
Kwani shukran kwa Kiingereza ni asante?
Thank you. Sasa unajua hiyo imeleta
Sasa tunakwenda kwa Azizi. Azizi Ki ameandika kila kitu kiliwezekana. Asante kwa mashabiki,
Ndio.
wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa wewe rais, mashabiki wapendwa wangu, familia pia kwa baraka. Yaani kwa mfano mchezaji kama anataka kuwashukuru wenzake kwa msimu mzuri, inabidi kuna namna gani anaweza akaepuka neno thank you?
Kwa nini aseme thank you wakati huu ambao tuliambiwa alikuwa
Adela, Aziz Ki thank you yake sio ya kuaga.
hajazungumza?
Anaweza akaondoka Yanga, lakini hii sio thank you ya kuaga.
Ya kuaga inatakiwa iweje?
Ndio nataka Adela uniambie wewe, ukisema yani kwa mfano tumemaliza mwaka hapa, unataka kuwashukuru Edo, Oscar, Baba Levo, Sika, ma DJ kwa kumaliza mwaka kwa kufanya kipindi chetu kizuri. Niambie huku ukiepuka neno thank you.
Kuliepuka huwezi kuliepuka.
Sasa hapa Azizi, hii thank you ya kuaga.
Hiyo ni ya kushukuru, lakini watu wameibeba kama ni ya kuaga, wakati yeye ameshukuru. Nakumbuka sio mara kwanza Aziz Ki anaandika kitu kama hicho, wakati huu ambapo tayari kwa kuna maneno.
Lakini thank you ya Azizi Ki,
Kwa hiyo watu wameconnect, hasa watu ambao hawaitakii mema Yanga, akiwemo ambaye yuko humu ndani.
unajua neno thank you
Lina maana nyingi, lina sababu nyingi.
Adela, unaweza ukawa sio mpenzi wangu nikikwambia I love you ukaelewa, na naweza nikawa mpenzi wako nikikwambia I love you ukajua hiyo ni maana tofauti na ile I love you ambayo atakwambia Baba Levo.
Nakwambia thank you.
Sijui umeelewa vizuri eh? Hasa hii thank you ingekuwa ina maana ya kuaga kutokana na maneno kwamba kilikuwa ni kipindi kizuri kucheza Yanga. Sijui umeelewa vizuri eh?
Tulikuwa na wakati mzuri.
Tulikuwa na wakati mzuri, labda nini imefikia tamati, sijui ni thank you.
Ulikuwa ni mwaka mzuri, ulikuwa ni msimu mzuri.
Lakini wachezaji wengi wameshukuru. Wachezaji wengi sana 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 timu kwa
Kwa nini hii Aziz Ki imeleta mtazamo wa tofauti?
alafu nilimwangalia Khalid vile vile.
Wameshukuru wengi kama ulivyozungumza. Kwa nini Aziz Ki imeleta sintofahamu?
Wengi wanashukuru. Si kwa sababu mkataba wake umeisha.
Ndio umeelewa pointi yangu.
Lakini sasa maneno yake aliyoandika mbona hayana uhusiano na kuaga?
Umeelewa pointi yangu kwamba kwa sababu kuna vitu ambavyo viko tayari kwenye akili za watu. Na yeye alivyofanya akasema anakicheza na akili za watu.
Sasa angeepuka vipi neno thank you? Hebu muandikie. Naomba wewe sasa ndio amekupa simu.
Mimi ndo Aziz Ki. Wala
Amekupa simu. Bwana, hebu niandikie.
nishukuru.
Nataka nishukuru kwa huu msimu.
Ulikuwa msimu mzuri sana kwa timu yangu na mashabiki zangu na wachezaji wenzangu. Asanteni kwa jambo ambalo tumeweza.
Umeshaweka neno asanteni.
Kwa hiyo thank you huwezi kuikwepa.
Huwezi kukua.
Lakini yeye amefanya makusudi.
Amefanyaje makusudi, angewekaje? Aziz Ki anaweza akaondoka Yanga, lakini sio thank you ya kuaga.
Of course, sio thank you ya kuaga.
Atatengeneza thank you nyingine.
Ni watu tu wameamua kuibeba jinsi ambavyo wameibeba kwa sababu ya hicho ambacho kilikuwa kinazungumzika. Ndio maana wakaconnect, hasa mashabiki wa Simba.
Akiamua kuondoka. Akiamua kuondoka kuna thank you ataisema, lakini sidhani kama ni hii hapa.
Ataondoka. Na huoni kama yeye ameamua kucheza na akili za watu, au alikuwa anamaanisha tu thank you ya kawaida. Sio kwamba kacheza na mindset za watu.
Ningeweza kusema amecheza na mind za watu kama mbele ya haya maandishi angesema labda tutaonana Mungu akipenda. Maana yake hiyo inabakia iko open.
Kwani hata angekuwepo si Mungu akipenda tutaonana tu. Hata angekuwa hajaiweka.
Kuna ile mtu akwambia tutaonana Mungu akipenda, unajua hapo mnaachana kwa muda mrefu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.